بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب بيان جماعة من الشهداء في ثواب الآخرة يغسلون ويصلى عليهم بخلاف القتيل في حرب الكفار. Huu ni mlango wa 235. Taban ni mlango wa pili kwenye kitabu al-Jihad, lakini kuanzia mwanzo wa kitabu ni mlango wa 235. Babu bayani jama'ati min ash-shuhada'i fi thawabi al-akhirah, mlango ambao unabainisha kundi jingine kubwa tu la mashahidi, lakini kwenye thawabu za akhira. Hapa duniani hawatazingatiwa kuwa ni mashahidi, yani hawataamiliwa muamala wa mashahidi. Kwa hiyo akasema yughassaluna, katika hii dunia wataoshwa, sababu shahidi wa vitani haoshwi. Wayusalla alaihim, na watasaliwa pia, bikhilafi alqatili fi harbi alkuffar, tofauti na yule aliyekufa kwenye uwanja wa vita, huyo haoshwi wala haswaliwi. Kwa hiyo hapa Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anakusudia kutaja orodha nyingine ambayo wanapata fadhila za mashahidi kwenye thawabu siku ya Kiyama, lakini katika hii dunia watakapokufa watazikwa kama wanavyozikwa watu wengine. Kupitia anwani hii nayo imebeba fiqhi, na fiqhi yenyewe ni taksim ash-shuhada, vigawanyo vya mashahidi. Mashahidi wamegawanywa na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye makundi kama matatu hivi. Hapa al-Imam an-Nawawi kataja makundi mawili. Kundi la kwanza wanaitwa shuhadau ad-dunya wal akhirah, ni mashahidi wa dunia na akhira. Ni wapi hao? Hawa ni mashahidi wa vitani, yani waliokufa shuhada fil harb. Na mara nyingi wanapotajwa mashahidi wanakusudiwa hao. Hawa wanaitwa shuhadau ad-dunya wal akhirah. Kwa nini shuhadau ad-dunya wal akhirah? Kwa sababu hawa waliokufa vitani hapa duniani hawaoshwi wala hawaswaliwi, kwa mazingatio ya kuwa wao ni mashahidi, na siku ya kiyama watalipwa malipo ya mashahidi kadhalika. Kwa hiyo ni shuhadau dunya wal akhirah. Kundi la pili ni shuhadau al akhirah, ni mashahidi wa akhira peke yake, na hawa ndio ambao alimamu Nawawi atawataja kwenye mlango huu. Ni kina nani hao? Ni mashahidi wengine ambao wamezingatiwa kuwa ni mashahidi lakini hawajafa vitani. Tutakuja kuwaona, kama vile mtu aliyekufa maji, aliyeangukiwa na jengo, huyu naye anaitwa shahidi. Muislamu aliyekufa kwa kuzama kwenye maji au aliyekufa kwa kuangukiwa na jengo, na wengine watakuja. Hawa wanaitwa ni mashahidi lakini ni shuhadaul akhirah. Hapa amesema ashuhadau fi thawabil akhirah, mashahidi kwenye malipo siku ya kiyama. Lakini katika hii dunia hao wakifa wataoshwa, watakafiniwa, wataswaliwa kama wanavyofanyiwa maiti wengine. Kwa hiyo duniani watakosa muamala wa mashahidi, lakini siku ya kiyama watalipwa malipo ya mashahidi, wanaitwa shuhadau al-akhirah. Hili kundi la pili, eh? Kundi la tatu ni shuhadau dunia, mashahidi wa dunia. Mashahidi wa dunia kina nani? Wanasema hawa ni wale ambao walitoka mujahidina fi sabilillah, lakini hawakufanya hivyo kwa ajili ya Allah. Yumkin qatalu riyaan, wamepigana ili waonekane kama ilivyokuja hadithi hapo. Qatalu sum'a, wamepigana ili wasikike tu majina yao. Au qatalu shaja'atan, wamepigana ili wasifiwe ushujaa. Au qatalu hamia, au wamepigana kwa ajili ya kuonyesha ghadhabu zao na kwamba wao wanahimili mapambano. Na hili lipo katika moyo wa mtu, yani ikhlasi ipo katika moyo wa mtu.
Na ikhlasi ikiwa vyema, malipo ni mazuri yaum alqiyama. Ikhlasi ikilegalega ikakosekana, hakuna utakachoambulia yaum aljaza. Kwa hiyo shuhadau dunia ni wale waliokufa vitani, lakini wamepigana bila ikhlas. Na madamu mwanadamu ni ngumu kujua huyu aliyekufa alikuwa na ikhlas au hana, hapa duniani atapewa muamala wa shahidi, hata swaliwa wala hata oshwa, atazikwa kama wanavyozikwa mashahidi, lakini yaum alqiyama atakosa thawaba shuhada. Kwa nini? Kwa sababu amekosa ikhlas. Kwa hiyo huyu anaitwa shahidu dunia, shahidi wa dunia. Amezingatiwa katika hii dunia na wanadamu kuwa ni shahidi, lakini mbele ya Allah laisa lahu fil akhirati nasib, hana fungu lolote siku hiyo. Na imekuja hadithi inayoelezea watu wa sampuli hiyo, ile hadithi ambayo inataja awwalu man tusa'aru bihimun nar, wale watu wa mwanzo mwanzo ambao watakuwa wa kwanza kabisa kutumbukizwa motoni. Mtume kataja watu wa aina tatu, lakini mmoja kati ya hao ni yule aliyeonekana anapambana katika uwanja wa vita, haachi kidogo wala kikubwa, anashambulia mpaka kafa huko. Siku ya Kiyama atasimamishwa mbele ya Allah, ya fulan ibn fulan, naam, ulipigana vitani, ilikuwaje? Kwa nini? Ya Allah, nilipigana ili bendera ya haki ipepee vizuri huko. Allah atamwambia hapana, kadhabta, wewe muongo tu, ulipambana ili watu wakuite kuwa shujaa, na watu walishasema fulani shujaa. Yale maneno ya watu ndio malipo yako. Kwa hiyo leo vua viatu, pita kushoto, khudhuhu fahulluhu thumma aljahima salluhu. Kwa hiyo hapa duniani u'tubira shahidan, lakini yawm alqiyama kwa sababu amekosa ikhlas anakuwa sio shahidi. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za mashahidi. Kwa hiyo hapa Imam an-Nawawi amebainisha takriban aina mbili, shuhada fi thawabi al-akhirah na shuhada ad-dunya wal akhirah. Narudia tena mlango ili tuelewane vyema. Babu bayani jama'atin min ash-shuhada'i fi thawabi al-akhirah, mlango unaobainisha kundi la mashahidi kwenye malipo ya akhirah, lakini katika hii dunia yughassaluna, wanaoshwa, wa yusalla alaihim, na wanaswaliwa, bikhilafi alqatili fi harbi alkuffar, tofauti na yule aliyeuliwa katika vita dhidi ya makafiri, bi maana huyo hasaliwi wala haoshwi. Chini ya mlango huu kuna hadithi tano takriban. Tuanze na hadithi ya kwanza ambapo ni hadithi ya 1353, sawa na hadithi ya kwanza kuanzia mwanzo wa mlango huu. Kwa hiyo 1353 ni kuanzia mwanzo wa kitabu. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الشهداء خمسة: المطعون والمبطون والغريق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. متفق عليه. حديث يعني بكيا الإمام البخاري والإمام مسلم رحمهم الله تعالى في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنا سمع قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمسيما متومي عليه الصلاة والسلام الشهداء خمسة، mashahidi katika umma wangu wako sampuli tano, yani khamsatu asnaf. Anaposema khamsa haina maana kwamba ni watano tu, hapana, ni aina tano. Kwa hiyo aina ya kwanza inawezekana wakawa milioni 60 mfano. Aina ya pili inawezekana zaidi ya hapo. Kwa hiyo anaposema shuhadau khamsa anakusudia khamsatu asnaf walaisa khamsatu afrad, aina tano, sio watu watano. Kwa hiyo hata tukifasiri ashuhadau khamsa, mashahidi ni watano, watano kwa maana aina, sio idadi. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba, aina sio watu saba. Kusema watu saba maana ni hao hao saba tu, lakini kusudio ni aina saba. Kwa inawezekana aina ya kwanza wako chungu nzima, aina ya pili jamaa wa umma minan nas wa hakadha. Ashuhadau khamsa, mashahidi katika umma wangu ni aina tano. Wa kwanza akasema al-mat'unu. Al-mat'un huwa alladhi mata bit-ta'un, wa kwanza aliyekufa kwa tauni. Taun ni maradhi mfano wa kipindupindu, na wengine wanafasiri tu taun kipindupindu. Kwa hiyo aliyekufa kwa kipindupindu ni maradhi taban maarufu.
Yalitokea hata zama hizo za masahaba. Kuna taun maarufu inaitwa taun Imawas. Imawas nafikiri ni kijiji katika miji ya Sham huko. Ilitokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na Mtume alayhi salatu wasallam ametoa maelekezo, idha sami'tum bihi bi ardin fala tadkhuluha. Inapotokea taun na kipindupindu kwenye ardhi fulani, kama wewe hupo huko usiende huko. Wa idha waqa'a bi baladin wa antum fihi fala takhruju minhu firaran minha, au kama qala alayhi salatu wasalam. Na haya maradhi yakiingia kwenye mji fulani, na nyinyi msitoke kuyakimbia hayo maradhi. Kwa hiyo mfano maradhi yakiingia Arusha, wa nje ya Arusha wasije hapa, waliopo ndani ya Arusha pia wasitoke. Na ndicho kilichofanyika wakati wa huyu bwana nani anaitwa huyu Corona, huyu COVID 19 2019 alipoibuka na akashamiri hasa hasa 2020, ilikuwa watu hakuna kusafiri. Hata wale wenye uwezo wao kwenda India mnaambiwa hapana, pambaneni huko huko. Kwa hiyo Tanzania mashallah tukapambana hapa na malimau, majani ya 140, fukiza, nenda rudi. Alhamdulillah, mwisho wa siku Allah ametuandikia shifa. Sasa leo watu wanajisifia kwamba si mchezo, sisi wa Afrika tuna damu ngumu kuathirika. Allah ametuhifadhi tu, Allah ametuhifadhi alhamdulillah. Manake kweli kwa unyonge wetu huu, ingekuwa hiyo corona ni kama inavyotabiriwa, tungedondoka sisi kama majani ya mpera. Lakini alhamdulillah Allah amewahifadhi waja wake pamoja na mengi yanayosemwa kwenye maradhi hayo, lakini mwisho wa siku Allah ametulinda na ametuhifadhi, walillahi alhamdu. Kwa hiyo wa kwanza almat'unu huwa alladhi mata bit-ta'un, ni yule aliyekufa kwa maradhi ya ta'un, kipindupindu. Qala wal mabtunu, man mata bimaradhi albatni, na yule aliyekufa kwa maradhi ya tumbo, kuendesha au mfano wake, maradhi ya tumbo, huyu naye pia ni shahidi. Qala wal ghariqu, alghariqu huwa man mata bilgharaq, ni yule aliyekufa kwa kuzama kwenye maji, aliyekufa kwa kuzama kwenye maji, baharini, ziwani, mtoni. Mnasemaje kuhusiana na swimming pool? Mtu kafa kwenye bwawa la kuogelea, swimming pool yale ya kutengeneza, huyu naye pia anaingia hapa. Naam, huyu sikafa maji pia, naye pia ni ghariq, kazama kwenye maji. Kwa hiyo yumo huyu. Qala wa sahibul hadmi, man mata tahtahu, na yule aliyekufa chini ya jengo, aliyekufa chini ya jengo kwa kubomokewa na kuangukiwa na hilo jengo. Taban hawa wakiwa Waislamu, bi maana asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa shahidi, sababu hata akifa vitani huyu asiyekuwa Muislamu yule haitwi shahidi, Muislamu ndio anaitwa shahidi. Watano ni yule maarufu, qala washahidu fi sabilillah, ay almuqatilu imanan wa ihtisaban, na yule aliyekufa shahidi katika njia ya Allah, ambaye alikuwa anapigana kwa kumwamini Allah azza wa jalla na kutaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Hawa ni watu wa aina tano: almat'un walmabtun walghariq wa sahibu alhadmi washahidu fi sabilillah. Wanasema kwa nini shahidi ameitwa shahidi? Shahidi, na katika lugha ya Kiswahili pia shahidi ni yule anayetoa ushuhuda, ndio anaitwa shahidi, aliyeshuhudia, huyu ni shahidi. Wanasema baadhi ya wanazuoni, shahidi inawezekana ameitwa shahidi imma min ash-shahadati lianna Allah wa rasulahu shuhada'u lahu bil janna. Inawezekana ni kwa sababu Allah na mtumewe tayari wameshawatolea ushahidi kwamba hawa ni wapeponi, kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna, ndio maana wakaitwa mashahidi. Au min ash-shuhudi lianna malaikata ar-rahma yashhaduna fayabquna au yatasabaquna ruhahu, au ni kutokana na kushuhudiwa kule kuwepo sa malaika wa rahma wanashuhudia ule utoaji wa roho yake. Au liannahu shahida wa hadara almaraka wajada biruhihi fiha, au ameitwa shahidi kwa sababu ya kule yeye mwenyewe kuwepo Kushuhudia vile vita na kuhudhuria kwenye vile vita na kujitolea mpaka roho yake. Taban Mtume alayhi salatu wasalam hapa ametaja aina ngapi? Aina tano, khamsatu asnaf. Wanasema wa hadha la yunafi az-zaida alayhi alwarid fi akhbar ukhra, na hii haina maana kuwa inapingana na hadithi zilizokuja na ziada. Zipo hadithi zimetaja zaidi ya watano. Kwa hiyo watano wanaingia, inakuwa ni sehemu kwenye hizo hadithi zilizotaja zaidi ya watano. Kwa hiyo namba zisituchanganye, inawezekana hii hadithi imetaja tano, itakuja nyingine itataja zaidi ya tano. Kwa hiyo namba inapokuwa ndogo, wanasema namba ndogo inaingia kwenye namba kubwa. Kwa hiyo itakapokuja kubwa zaidi ya hii, hii ndogo tunaingiza kwenye hiyo kubwa, na wala panakuwa hapana mzozo. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo anna haulai al-arba'a, hawa wanne wa kwanza hawa, al-mat'un wal-mabtun wal-ghariq wa sahibu al-hadm, hawa wanne wa kwanza waliokufa kwa sababu hizo, lahum inda Allahi fil akhirati manazilu shuhada, hawa mbele Allah azza wa jalla watalipwa malipo ya mashahidi, watawekwa nafasi za mashahidi idha kanu min almuslimin, madamu walikuwa ni katika Waislamu. Bimaana yule aliyekufa kwa kipindupindu kama si Muislam haingii hapa, aliyekufa kwa maradhi ya tumbo kama si Muislam haingii, sijui aliyekufa kwa kuzana maji kama si Muislam haingii kwenye kuitwa mashahidi wala kupata malipo hayo ya mashahidi inda Allah. Kwa hiyo sharti watapata manazilu shuhada idha kanu min almuslimina, kama walikuwa ni katika Waislamu, na Allah kawapa fadhila hizi tafaddulan minhu ala mabtalahum bihi fasabaru. Lakini pia hizi ni fadhila za Allah kwa mitihani hiyo aliyowapa wakavumilia. Sababu kweli hivi vifo ni vifo vigumu kidogo. Kufa kwa taun unapigika, kufa kwa maradhi ya tumbo, kufa maji unakufa polepole unajiona, kwa kuangukiwa na jengo kadhalika unakufa unajiona polepole, yani ulikuwa fresh, unaomba msaada, mara unakata pumzi, kama ilivyotokea kwenye lile jengo la Kariakoo. Kuna watu mwanzo wanapiga simu, mara polepole nguvu zimeisha, mwisho wa siku wote au baadhi yao wakapoteza maisha. Kwa hiyo vifo hivi ni vifo vigumu, ndio maana Allah Azza wa Jalla kwa fadhila zake akawapa jaza hiyo. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma ta'udduna ash-shuhada'a fikum qalu ya Rasul Allah, hadithi ya pili hiyo, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahidun qala inna ash-shuhada'a ummati idhan laqalil qalu faman ya Rasul Allah qala man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid ومن مات في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في الطاعون فهو شهيد ومن مات في البطن فهو شهيد والغريق شهيد. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال وعنه أي وعن أبي هريرة، نين سمولي وكذلك كتوكك وأبو هريرة رضي الله عنه قال مسيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، amesema Mtume alayhi salatu wassalam kuwauliza masahaba, ma ta'udduna shuhadaa fikum, nyinyi mnahisabu mashahidi ni kina nani? Mnavyojua nyinyi, anawauliza masahaba, mnavyojua nyinyi mashahidi ni kina nani? Qalu, wakasema ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, tujuavyo sisi, man kutila fi sabilillahi, aliyeuliwa katika njia ya Allah, aliyeuliwa katika njia ya Allah, fi sabilillah yani fil jihadi, katika jihadi kwenye njia ya Allah, huyo ndio shahidi aliyeuawa katika njia ya Allah akiwa kwenye jihad akauliwa huko, huyo ndio shahidi kwa vile tunavyojua. Qala, akasema alayhi salatu wassalam inna shuhadaa ummati idhan laqalil, kama ni hivyo basi maana yake mashahidi kwenye umma wangu watakuwa wachache mno, na sio wachache hivyo.
Kama mnaona aliyekufa, aliyeuliwa, sio aliyekufa, aliyeuliwa katika uwanja wa vita, huyu ndio shahidi pekee. Manake mashahidi kwenye umma wangu watakuwa ni wachache, ni haba, ni qalili. Qalu faman ya Rasul Allah, kama vile mtume anawaambia shahidi si huyo tu, ni wengi. Wakauliza, ewe mtume wa Allah, ni nani sasa mashahidi tofauti na huyu? Bwana mtume akawahesabia, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahidun, kama mlivyosema huyu wa kwenu yumo, atakayeuliwa kwenye njia ya Allah huyo ni shahidi. Lakini pia zaidi ya hapo, waman mata fi sabilillahi fahuwa shahid, na atakayekufa kwenye njia ya Allah naye pia ni shahidi. Yani mata bisababin ghairi alqital, amekufa kwa sababu ambayo si kupigana, ametoka tu kwenye ule msafara akafa kwa maradhi, huyo naye pia ni shahidi. Au kapata ajali nyingine akafa, huyo naye pia ni shahidi. Kwa hiyo mashaallah, aliyeingia tu kwenye msafara unaoelekea kwenye jihad, sawa sawa, iwe ni wakati wa kwenda akafa hapa njiani, au wakati wa kurudi bado yuko fi sabilillah akafa, huyo naye pia ni shahidi. Hata tujalie watu wanafika kwenye uwanja wa vita kule, ikatokea sababu nyingine yoyote akafa, tofauti na sababu ya kuuliwa kwenye vita, huyu naye pia ni shahidi. Ndio maana ya haya maneno. Kwa hiyo kuna man kutila, aliyeuliwa, na mamata, na aliyekufa kwa sababu ya kawaida, madamu yuko katika njia ya Allah naye pia ni shahidi. Wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahidun, na atakayekufa katika njia ya Allah huyo naye ni shahidi. Allah anasema ndani ya Qur'an, Suratu Ali Imran, mnaisoma hii aya, wala in qutiltum fi sabilillahi au muttum lamaghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un wala in muttum au qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Kwa hiyo wala in qutiltum fi sabilillahi au muttum, kama mtauliwa katika njia ya Allah au mtakufa, la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Ni kuonyesha hizi aina mbili za kufa, aina zote hizi ni za ufaji wa kishahidi, kuuliwa au kufa mwenyewe katika njia ya Allah. Qala wa man mata fi at-ta'un fahuwa shahid, na atakayekufa kwa maradhi ya ta'un, kipindupindu, naye pia ni shahidi, ametajwa huyu. Wa man mata fil batni fahuwa shahid. Wa man mata fil batni, hizi fi haina maana atakayekufa ndani ya tumbo, hapana. Man mata bisababi maradhi albatni, kwa hiyo fil batni maanao bil batni. Wa man mata fil batni, na atakayekufa kwa maradhi ya tumbo naye ni shahidi. Wal ghariqu shahidun, na mfamaji pia ni shahidi. Kwa hiyo hapa wametajwa wangapi? Hapa wametajwa watano, lakini watano hawa mmoja ana utofauti na watano waliopita. Kwenye hadithi hii ameongezeka man mata fi sabilillah, ambaye kapungua ili wasiwe sita sasa ni sahibu alhadmi, aliangukiwa na jengo kwenye hadithi ya pili hayupo, ndio maana wamebaki watano. Lakini kama utachanganya hizi hadithi mbili tunawapata sita sasa hivi. Wa sita nani? Man mata fi sabilillah, aliyekufa katika njia ya Allah. Kwa hiyo kwenye hawa tano wa kwanza, ukija kwenye hadithi ya pili unapata wa ziada ambaye amekufa kwenye njia ya Allah, japo huyo anakusanywa na ashahidu fi sabilillah. Shahidu fi sabilillah inakusanya aliyekufa kwa kupigana na aliyekufa kwenye njia ya Allah kwa sababu nyingine. Alhadithu thalith qala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man qutila duna malihi fahuwa shahid. Man qutila duna malihi fahuwa shahid, muttafaqun alayh. Hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man qutila, yoyote atakayeuliwa, ameuliwa huyu, duna malihi, kwa kuitetea mali yake, isiporwe, isiibiwe, asinyang'anywe, mpaka watu wakamuua, fahuwa shahidun, huyu anazingatiwa kuwa amekufa shahidi. Anaihami mali yake, watu walikuwa wanataka wamnyang'anye, pambana nao, pambana nao mpaka wakamuua, huyu naye ni shahidi.
Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya mashahidi imeongezeka kwenye zile sita zilizokuwa nazo. Anasema Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala, alladhi alayhi ahlul ilmi, mtazamo na msimamo wa wanazuoni, anna lirajuli an yadfa'a man arada an ya'khudha malahu au shay'an minhu dhulman, mtu inampasa apambane na yule ambaye anataka kuchukua mali yake au chochote kwake kwa dhulma. Illa anna kulla man yahfadhu anhu min ulama'i alhadithi au kullu man yuhfadhu anhu min ulama'i alhadithi kalmujmi'in ala istithna'i as-sultan, lakini wengi kula man yuhfadhu anhu min ulama'i alhadith takriban, wale wanazuoni wakubwa wa hadithi kama vile wameafikiana ala istithnai sultan, kumtoa kiongozi, kwamba kiongozi wa dola usipambane naye, wewe msikilize na mtii kama alivyosema Mtume, isma' wa ati' wa in daraba dhahraka wa akhadha malak, hata kama atakupiga na atakupora mali yako. Kiongozi wewe huna namna ya kupambana naye, utakwenda tu, yani kwamba unapambana na dola isikunyang'anye, hii utakufa tu kweupe au atakufanya chochote. Lakini wamekuja majambazi, vibaka, kama unaweza kupambana pambana. Kwa hiyo wanazuoni wanasema anayetoka kwenye haya mapambano as-sultan ni nani? Ni kiongozi, kwa sababu kiongozi kupambana naye taban madhara yatakuwa makubwa kuliko unavyotarajia. Huwezi kumwambia sitoi hivi, wewe ukisumbua utachukuliwa, utawekwa ndani ya akaunti zako, watu watapora kule, na inawezekana ndugu zako wengine pia wakaathirika, mali zako nyingine pia zikataifishwa, yani ukabaki na nguo ulizovaa tu. Kwa hiyo anasema sultan mustathna min hadhihi almudafaa, kiongozi ametolewa katika kiminyano hichi, sababu mara nyingi kinaleta tu madhara. Lilathari alwarida bil amri bisabri ala jawrihi wa tarki alqiyami alayhi, kwa sababu ya zile dalili nyingine zilizokuja zinazoamrisha watu kuwa na subra pale wanapokuwa na kiongozi dhalim. Na nimetaja mfano wa hadithi hii, Mtume anatuelekeza isma wa ati, kuwa msikivu na mtiifu kwa kiongozi. Wa in daraba dhahraka wa akhadha malak, hata kama atakupiga na atakupora mali yako. Na taban hakuna mwenye nguvu ya kumgomea kiongozi kwa namna yote, hayupo mwenye nguvu hiyo. Imekuja katika riwaya ya Imam an-Nasa'i rahimahullah ta'ala, man qutila duna malihi madhluman, man qutila duna malihi madhluman falahu aljanna, atakayeuliwa katika kuihami mali yake akauliwa kwa dhulma, basi huyu malipo yake ni janna. Yani kuna mali zinaitwa mali lakini sio mali. Labda mali yako ni mali ya haramu, unauza pombe wewe. Kwa hiyo serikali mashaallah ikaamuru kwamba biashara hii ife. Kwa hiyo wakawa wanapita kwenye hayo mabaa kuchukua hiyo mitungi na machupa hayo kwa ajili ya kwenda kumwaga huko. Wewe ukasema hii si mali yangu, sasa mimi napambana, najua hapa nikifa napata pepo. Kuna pepo ya pombe. Hii mali si mali kwanza, wala sio kitu cha kuhami, na wala ukifa kwenye hili wewe utakuwa umekufa dhalim, hujafa madhlum. Man qutila duna malihi fahuwa shahidun, atakayeuawa kwa kuitetea mali yake basi huyu naye amekufa shahidi. Muda wetu si rafiki tena kuweza kuendelea, tulitaraji kumaliza hadithi zote lakini tumeambulia hadithi tatu pekee. Kesho insha Allah taala tutakuja kumalizia zilizosalia na kusogea mbele kidogo kama muda utaruhusu kwenye mlango unaofuata. Naktafi al-yawma bihadha al-qadr wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.